Mtoto wako hakutoka. Mtoto wako aliuliwa.
Hai! Mami, unasikia hiyo story?
Huyu kijana si ati ni anakupenda, ni mpango ako nayo, anataka kumalize,
Hey! Eh.
Mnaleta hapa machawi.
achukue mali yako.
Hey!
Wanawekea msichana sumu
Wapi sumu wapi daktari?
kwa chakula na kwa vinywaji. Ndio, ndio.
Hiyo time alikuwa na mimba.
Kijana kuna mandawa na meza.
Acheni kulia, acheni kulia.
Mami, mami pole.
Madhe.
Unaona mmejiletea hizo zote ni nyinyi mmejiletea.
Saidieni.
Madhe simama tu. Madhe tulia, tulia kwanza.
Nyinyi ndio mmejitakia hizo vitu.
Ni nani?
Huyu amekuja kukureplace.
Nani?
5 years bro, nimekaa 5 years.
Oh.
Manze sipati mtoi.
Ulikuwa hapa ndani wakakufukuza wakiwa wote pamoja.
Ehe, alafu wananitupia vitu zangu nje.
Hey bro. Bro, hata huruma una miaka 5.
No. Sawa, ni sawa, sina huruma.
Mbona amhurumie na hezi mpea mtoto? Mbona amhurumie?
Okay, cheki,
Tasa stahili kuhurumiwa.
Wewe
cheki bro.
Tasa stahili kuhurumiwa, utoke na huko nje.
mbona siwezi pata kupimwa na mimi? Swali.
Cheki.
So tumeita daktari amefika, na kina Eva na mama Eva wangependa kujua one, two kuhusu hizo vitu tumepata kwa simu ya Mike na pia kwa vitu zingine tumepata kwa simu ya Tracy. So habari yako daktari?
Mzuri, mzuri sana.
So kuna hiyo story ilikuwa imetokea hapa. Hao warembo wawili wakaniambia nikupigie na nikakupigia. So nataka hao wenyewe ndo kueleza kenye inaendelea na venye wangependa uwasaidie na venye pia wangependa uangalilie maneno yao venye iko.
Haya ni mzuri hiyo. Nimefika hapa kwa maandalio ya Mwenyezi Mungu na ningeomba waniambie shida ni gani. Ijapokuwa nimeona shida lakini nataka wanielezee zaidi.
So Eva na Madhe mnaweza eleza, alafu daktari atawaangalia alafu waambie shida iko wapi.
Shikamoo daktari.
Mzuri sana, mzuri sana mami.
Sasa sisi tumekuanga na shida, nimeolewa miaka 5, sijakuwa na mtoto.
Mm. Mm.
Nilipata mtoto mwaka wa kwanza wa ndoa na mimba ikatoka. Sasa saa hii imefika mahali huyo bwana yangu hataki maneno yangu, ameleta mwanamke mwingine, anasema anataka kumuoa, anasema mimi sizai. Kufuatilia fuatilia kidogo, hata yuko na msichana mwingine ako na mimba mahali pengine. Sasa hapo nikaona labda kuna mahali ananichezea, kwa sababu kama mimi siwezi pata mimba na daktari anasema niko sawa, hawa daktari wa hospitali hao, imekuwaje yeye anaweza patia mtu mwingine mimba na mimi siwezi, na daktari anasema niko sawa?
Sasa ungetaka nikusaidie aje?
Nataka uniambie ni nini inaendelea juu hapo mimi kidogo kuna kizungumkuti sielewi.
Huyu bwanako ndio huyu.
Mm.
Na pia na mama Eva pia kuna kitu maybe ungependa kuuliza ama Eva amezicover everything.
Chenye nilikuwa nataka tu tujue, mimi na msichana wangu, ni huyu daktari atusaidie, nijue shida ya msichana wangu iko wapi. Kwa sababu wakati tunapoenda hospitali, msichana wangu ako sawa na bwanake daktari amesikia kuna mahali msichana ako na mimba. Kwa hivyo tunamsihi daktari atuelezee ukweli uko wapi kama anaweza tusaidia.
So daktari, umesikia hiyo kitu amesema. So kazi kwako baba.
Sasa mimi acha ni kijana ndio huyu ako hapa.
Ndio huyo hapa.
Huyo acha nikuelezee msichana yangu. Mtoto wako hakutoka. Mtoto wako aliuliwa.
Hey! Hey!
Aliuawa?
Mami, unasikia hiyo story?
Mtoto aliuawa.
Kivipi daktari?
Hey! Ni nani aliua mtoto?
Tulia, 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 tulieni, ngojeni tu kidogo.
Hey!
Ngoja pole nimalize.
Ehe.
Ngoja, ngoja amalize.
Unajua
Hey.
huyu kijana si ati ni anakupenda, ni mpango ako nayo.
Hey! Mpango gani daktari?
Anataka kumalize,
Mnaleta hapa machawi.
achukue mali yako.
Hey! Mami, unasikia na nilisema lazima kuna kitu iko hapa.
Acheni kulia, acheni kulia.
Kazi kazi.
Acheni kulia, acheni kulia.
Mami, mami pole.
Madhe. Madhe.
Unaona mmejiletea hizo zote ni nyinyi mmejiletea.
Saidieni.
Madhe simama tu.
Madhe, tulia, tulia kwanza.
Nyinyi ndio mmejitakia hizo vitu. Mlileta huyu mtu wa nini? Mnaleta sasa ati mganga kutoka Kisii. Ona.
Sana tuletea mtu fake hapa kututisha.
Wanatuletea hapa mtu fake
Sina nguvu.
Madhe, simama tu.
Daktari anasema bado hajamaliza kuongea, kuna kitu anataka kutuambia mami Kilia.
Madhe, tulia. Na nini ingine daktari?
Okela, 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 okela mam, okela, ndo okela. Okela, okela.
Mami ongela.
Okela.
Hai. Nilijua kuna shida mahali.
Sasa
Na sasa daktari, mtoto aliuawa aje na bado alikuwa kwa tumbo daktari?
huyu kijana na huyu msichana walikuwa wameungana, wanawekea msichana sumu
Wapi sumu wapi daktari?
kwa chakula na kwa nini, kwa vinywaji.
Wanamwekea sumu, wanawekea Eva sumu kwa chakula na vinywaji.
Ndio.
Hiyo time alikuwa na mimba.
Ndio.
Hiyo ni ukweli, ni ukweli bro.
Ah, sasa mnaleta daktari fake hapa.
Huyu ni mchawi mwenzao, acha kujifanya hapo wanalia.
Nilijua ukweli utatokea, nilijua ukweli utatokea.
Tu fake hapa mnatuletea, mnatuambia ambia hapa nini? Daktari fake.
Hapana, mimi nilikuwa nimeshakufa kitambo.
Nilikwambia hata ningekuua.
Na huyu msichana anasema ni ukweli walifanya, lakini mwanaume anakataa.
Nilikwambia ningekuua.
Mike, mbona unakataa?
Nini ndio ulikuwa unasema tutafanya hivyo kama si daktari anaongelelea hapa?
Umekuwa ukinifuata kwa sababu ya pesa yangu.
Sasa msichana hata ako na bahati, ni Mungu amemshikilia, ijapokuwa alikuwa uwawe, unaona, alikuwa uwawe, lakini ni Mungu amemshikilia hadi amefika hapa. Sasa ile walikuwa wanataka huyu kijana huyu na msichana ni mali, ni mali, ni mali ya msichana.
Tulia tutabwe.
Walikuwa mpango wamalize, wachukue mali yote, biashara yote, pesa zote kwa benki na waoane na hawa.
Hey.
Na sasa daktari, na kama huyo mtoto wa Eva, kama huyo mtoto wa Eva aliuawa, ni aje sasa tena Eva hajaweza pata shika mimba kabisa tena?
Mungu unanipenda. Kila kitu iko nje.
Sasa huyu kijana kuna mandawa na meza, hataki apate mimba, njoo ataona huruma,
Kijana ndio ameweka handbrake.
njuu akipata mimba atashughulikia mtoto na ataogopa kumaliza, na ile lengo lao ilikuwa kumaliza. Unaona sasa, hiyo ndio naweza sema kwa sasa. Sasa lengo ilikuwa kumaliza yeye, hata sikupata mtoto.
Hey.
Kijana hataki mtoto, akona mtoto tayari. Sawa sawa. Na si mmoja, acha niwachie hapo. Sawa sawa. Huyu ilikuwa mali na amalizwe. Unajua dunia saa hii watu wanatafuta pesa na njia zote. Sawa sawa. Sasa hiyo ndio ilikuwa njia ya kutafuta pesa wamalize msichana. Lakini msichana amefanya vizuri akaniita na tumesaidiana na nimemuonesha kijana ni nani.
Na sasa daktari nikuulize sasa venye kitu yenye ilikuwa inafanyika, walikuwa wanataka wamuue before wachukue mali.
Nyinyi ndio mmejitakia ukweli.
So ilikuwa wamuue kwanza ndo wachukue, si ati wachukue mali akiwa hai bado.
Hapana, walikuwa wamalize, hata kuna bahati. Wako na bahati yako hapa.
Sasa venye huyu hawezi pata mimba ni hizo madawa zenye unasema huyu kuna madawa anatumia kwake.
Huyu akienda akishiriki na mwanaume mwingine atapata, lakini kwa huyu atapata.
Oh, unaona sasa ina make sense sababu huyu Mike alienda nyumbani akapeana mimba, unaona? Lakini huyu Eva hizo miaka zote hawezi shika mimba.
Ndio, iko hivyo, iko hivyo, iko hivyo.
Madhe, tulieni tutulie. Daktari umechoka nikulete kiti?
Ni sawa, ukitaka kiti leta, mimi sina shinda.
Acha nishikie hii, nilete daktari.
Leta hapo watu fake. Leta hapo watu.
Wao ndio wametaka.
Wacha madhe, tulia. Madhe kuja, madhe kuja. Kuja madhe, wacha madhe. Wacha tulia.
Hebu shika shika simu yako usianguke.
Tulieni tu, kujeni hapa tu mkae. Tuongeeni tu, tuongeeni. Mike, inaweza kuwa hiyo vitu ni ukweli?
Leta hapa mtu fake, mnatuambia vitu gani hapa?
Bro, jibu tu maswali, ni ukweli ama si ukweli hizo vitu zenye ulikuwa unameza?
Ah, huyu ni mtu fake mmetuletea hapa.
Ulikuwa unasema mngemuua na ni ukweli kumbe. Kumbe ulikuwa unajua wewe afadhali wewe ulikuwa una reveal secrets kidogo. Kwa hivyo ulikuwa unajua hiyo ndio mpango.
Si uongee.
Si tulikuwa tunataka hiyo doo yake. Lakini at the same time mimi napenda mzee wangu, huyu atakuwa mzee wangu.
Sikuuliza hiyo lakini sijakuuliza. Please. Si mtulie tu. Poleni, mambo itakuwa poa. Nyi mwache wasiwasi, mtulie. Daktari hata hajamaliza bado. Daktari, kuna vitu zingine unaona kwa kio?
Sasa
Huyu ni daktari ama ni mchawi?
Tracy. Tracy.
Kwani anaweza fanya nini?
Leta watu fake hapa kututisha tisha.
Acha anatishia.
Nimekuramba wewe.
Unasema aje daktari mkubwa?
Unajua mimi ni mtu wa Mungu na mimi sipendi kufanya mambo mingi. Hiyo ndo kazi imenileta hapa. Sawa sawa. Nimewambia msichana alikuwa uwawe. Maisha yake kwa hatarini hata sasa hivi. Sababu ya mali. Unajua mali, msichana kuna pesa mingi. Na kijana hana. Kijana ameshikilia, kijana ni kupe. Hii kupe hii inashikanga ng'ombe hii inanyonya. Kijana ni kupe. Sawa sawa. Sasa ni yeye aangalie vile ataamua. Ajipange. Sawa sawa.
Sawa sawa daktari, asante kwa hizo vitu umetoa. Kuna siri ingine ungetoa ama ni hivyo zimeisha?
Mzee wako.
Nyamaza wewe.
Unajua sipendi kufanya kazi sijapewa. Umeniambia mbona mtoto apate mimba na hiyo ndo natoa. Hizo zingine mbaya mbaya naona lakini siwezi sema kwa sababu Sijapewa hiyo kazi bado, unaona.
Hujapewa hiyo kazi. Sawa, asante daktari. So wewe unaweza toka uende tu basi, but tukikuhitaji in case kuna anything tutakuita.
Asante, lakini niambia kijana.
Huyu kijana Mike.
Kijana wewe okoka kijana yangu. Mimi sitaki niitwe hapa tena ati umefanya kitu. Wewe okoka. Usikuwe muuaji. Huyo mwanamke huyo namuona huyo. Huyo mwanamke ako kando yako namuona. Namuona. Lakini hiyo ndo nadeal nayo. Kwa sasa sijapewa hiyo kazi. Lakini mwanamke nimemuona ako na pepo nyeusi. Pepo nyeusi. Ile nyeusi.
Kama hiyo trouser yake nyeusi.
Yeah, sijaona trouser mimi sitaki kuangalia huko kwa sababu nitamfanyia kitu mbaya. Na sitaki hiyo. Na acha mimi niondoke. Madam. Tutaonana siku nyingine. Ukiwa na shida unanipigia, umejua ukweli.
Nitakupigia, hatujamaliza daktari.
Haya. Haya. Sawa, acha mimi niondoke.
Nishikie hapa Eva, ni direct daktari.
Na huko hapa kwa mzee Kachawi huko.
Madam, acha
Daktari wewe fika salama, nikikuhitaji nitakuambia.
Asante.
We, hey Mike.
Na bado hawajalia.
Hizo dawa ulikuwa una meza ni dawa gani Mike?
Bana bro, achana na mimi bana. Mnaleta hapa mzee mtu fake, mnaniambia vitu gani
Fake.
Siku yako imekufikia wewe.
hapa? Kwenda huko, acha kunipoint vidole. Hala. Na bado mko na gaza kunipoint vidole.
Tumia zako.
Uko na zako.
Zangu na
Tumia zako upointiane.
Hata zako unapointiana.
kwenda huko.
Na nikuulize Eva, haujai shuku maybe kuna vitu mbaya unawekewa kwa chakula ama nini?
Cha mkubwa wewe.
Sijawahi shuku. Mimi hata yani nimeshtuka. Nimeshtuka sana.
Lakini si unampenda bado mnaweza kaa pamoja.
Nikutaka mali tu ya msichana wangu. Kumtesa kumtesa.
Leta hapa mtu mzee fake ananiita mimi kupe, mimi kupe. Kwani mimi ndio niliwaambia
Tulianza kuambia huyu msichana
Wewe.
mimi kupe?
aachane na yeye lini? Tulianza kumwambia mapema aachane na yeye.
Wewe na wewe mzee mkwende pia nyinyi, mkwende huko.
Akakatalilia hapo, anakatalia hapo anamtaka. Ndio hiyo size.
Wewe na ule daktari fake.
Mtakaa na yeye bado.
Fake mkwende.
Mam, itabidi tumeita huyo daktari hapa. Ndio awafunze tabia.
Malipo ni hapa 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 duniani.
Kwenda huko.
Na sasa nikuulize Mike, kama okay, nitakuuliza either way.
Siniulize hata
Kama unasema daktari ni fake, niambie nini hapo?
Mbona amesema ukweli?
Nini hapo imesemwa yenye si ukweli?
Ehe, yenye si ukweli.
Na Tracy amekubali.
kila kitu ni uongo.
Si Tracy umekubali?
Tracy amekubali mmekuwa mkifanya hayo maneno na yeye.
Kuna siwezi amini huyu mzee.
Hata akasema tutamfanyia hiyo kitu.
Ehe.
Kitu si ni hiyo daktari amesema hapa.
Mzee hiyo ni hasira tu ya baby girl wangu ameongea.
Kuna baby girl hapo.
Yeah.
Ukweli ni huo daktari ameongelelea hapa.
Ukweli ndio huo umeongelelewa.
Hiyo ni hasira.
Na let me tell you Oscar, ukweli is that I will deal with it my own way.
Kwenda huko.
Na huyo mchawi wako, si ndio? Tuone ya nani moto.
Mchawi fake
Tuone ya nani kali.
Aya, mnaongea tu na mdomo.
mnatuletea hapa, mchawi fake. Sasa bro umefurahia, si ndio?
Mmekuwa mkipiga tu mshane,
Umesikia vizuri? Smile.
Iko hapa.
Sasa cheka basi.
Hata si hata kufeel poa bro.
Siku yenu imefika.
Umefeel poa. Cheka basi. Cheka, ruka ruka juu.
Mimi na feel poa bro.
Umeachieve, si ndio?
Na feel poa nikisaidia mtu.
Kwenda huko.
You have done a very good job.
gani?
Congratulations.
Poa gani bana?
Sasa inakuuma.
Wanaume walikuwa na bro code bro.
Unataka
Vitu gani?
Anafurahia ametoka na bibi, si ndio?
Ah, basi.
Ameona kwenye kuna mali.
Ruka juu, ruka juu.
Kimotoni.
Chako gani?
Eh, ngoja utaona.
Chako. Chako gani?
Nimekunyang'anya pesa.
Kwenda huko.
Saa hii nimejua kenye umekuwa ukinifanyia. Eh? What I will do next only God knows.
Munaleta hapa daktari fake, mnatutishia maisha.
Tutatafuta.
Tu ndio anajua kenye nitakufanyia next.
So maze, hiyo ndio reason maybe huyu nani Mike alikuwa anaogopa kwenda hospitali.
Tumeshajua kwa sababu anatumia madawa.